Wakijadili juu ya uwajibikaji katika utoaji huduma kwa jamii, madiwani, maafisa mipango na watendaji wa halmashauri kutoka wilaya ya Kati na Kusini wamesema jitihada zinafanyika za kusambaza taarifa kuhusiana na ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya kijamii, lakini kumekuwa na ugumu wa ushiriki wa wahusika.
Ningeomba kwenye hili wasiulizwe madiwani, kwa sababu diwani yeye anachokifanya anasema ni sahihi, lakini kumbe mwananchi yeye anaona sio sahihi. Kwa hiyo vile vipindi vyenyewe sisi wenyewe tusitarajie kwamba mtu atakuja kutupa taarifa, tuzitafute taarifa. Hatuna utamaduni wa kutafuta taarifa, hatufuatilii taarifa wala hatuzitafuti. Kwa hiyo hicho kitakuja kitasema kila siku kwamba taarifa hatupati.
Hata umo kwenye maofisi zetu baadhi ya mambo hamna uwazi. Mimi diwani, lakini baadhi ya mambo siyafahamu katika halmashauri yangu, kwa sababu sitaki kumsema mtu wa chini wala sitaki kusema nini. Uwazi, baadhi ya mambo mengine yanafichwa.
Akizindua mradi wa uwajibikaji katika utoaji huduma kwa wilaya sita za Unguja na Pemba, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kanda ya Zanzibar, Dr. Mzuri Issa amesema mkakati unahitajika ili kuhakikisha wanawake wanazitumia vyema fursa za kiutendaji zinapotokezea.
Huwa kuna hizo tafiti kila mwaka zinatolewa na vigezo vyake vikubwa pia umaskini, rushwa, lakini kushiriki katika harakati mbalimbali, ukajiona sasa kwamba na wewe ni sehemu ya nchi hii, ni sehemu ya kitu hichi, kwamba tumetaka ili jambo lifanyike hapa, sisi ndio tulotaka, yani barabara hii ianzwe, baadaye itakuja nyingine.
Katika hafla hiyo, mkufunzi Bi Asha Abud amewasilisha matokeo ya utafiti juu ya ushirikishwaji wanawake katika shughuli za kijamii.
Lakini pia tunaangalia ule utekelezaji wa hii sheria na sera ya kusema masuala local government, na pia tumeangalia upatikanaji na ufikiaji wa huduma za kijamii kwa mtizamo wa kijinsia.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.